Kandidati Magreth Magari Stephano, tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024. Leo tunapofikia tamati ya historia ya mpendwa wetu Mkandidati Magreth Magari Stephano, tunamshukuru Mungu kwa yote aliyomjalia katika umri wake mdogo, tukiamini kuwa kazi yake haina makosa. Siku alipozaliwa alilia. Leo sisi ndiyo tunalia kwa kutengana naye kimwili, mwenyewe anafurahi kwa kuunganika na Mungu. Kuzaliwa. Mkandidati Magreth Magari Stephano alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2004 katika kijiji cha Kakerege, hospitali ya Bomani, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Yeye ni mzaliwa wa nne kati ya watoto sita, wa kike wanne na wa kiume wawili. Katika familia yao mmoja alikwisha tangulia mbele za haki. Binti huyu anatoka katika familia ya mzee Stephano Magoma na Verediana Barongo Pastori. Mtoto akakua na kuongezeka nguvu rohoni. Luka sura ya 1 aya ya 80. Naye alilelewa na kukua vyema. Sakramenti. Mtu asipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu hataingia kwenye ufalme wa Mungu. Yohana sura ya 3 aya ya 5. Mpendwa wetu Magreth alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2015 na kupokea komunio ya kwanza tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2015 na baadaye sakramenti ya kipaimara tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2016. Sakramenti zote hizi alizipokea katika parokia ya Nansio, Jimbo Katoliki la Bunda. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, Mungu alimwambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Waibrania sura ya 1 aya ya 5. Elimu. Binti huyu alisoma shule ya msingi Kakerege na kuhitimu darasa la 7 mwaka 2017, ambapo alifaulu akaendelea na masomo ya sekondari na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2021 katika sekondari ya Kakerege, wilaya ya Nansio, mkoa wa Mwanza. Wito wa utawa. Mkandidati Magreth ameelezea alivyopata wito wa utawa akisema, nilipata wito wa utawa nikiwa darasa la 5 kwa kumuona sista. Nilifurahi sana kumuona. Yeye alikuwa wa shirika lingine. Aliniambia kwamba mpaka nitakapohitimu kidato cha 4. Niliendelea na masomo yangu nikimwomba Mungu anisaidie kunitunzia wito wangu ili usipotee. Nilijitahidi sana ili na mimi siku moja niweze kuwa sista kwa kufanya kazi ya Mungu, hasa kwa kusali na kufanya kazi zinazompendeza Mungu. Nilijiunga na chama cha Utoto Mtakatifu. Nilijitahidi sana kuweka nia yangu njema kwa kumwomba Mungu anisaidie.
ili niweze kuwa mtawa mwema maisha yangu yote. Hivyo sala na maombi yangu ndiyo yamenifanya niwe hivi leo. Pia nayapenda sana maisha ya utawa na kuilinda nia hiyo siku zote. Ninaomba kwa Mungu anizidishie neema na baraka nyingi siku zote za maisha yangu. Baada ya kuhitimu kidato cha nne, nilikuwa nimeshapotezana na huyo sista. Ikabidi nimwambie paroko msaidizi, maana paroko mwenyewe hakuwepo. Hivyo aliniambia nisubiri matokeo, kwani masista huwa wanapokea watu waliofaulu vizuri. Sikukata tamaa hata mara moja, nikavumilia mpaka nilipoyaona matokeo. Nilijitahidi sana ili nipate shirika, wito wangu usiishe. Nilikuwa naenda mara kwa mara kusaidia baadhi ya kazi. Ndipo nikamuona sista wa shirika la mabinti wa Maria. Nikamwelezea haya yote, akanipatia namba ya mkurugenzi wa miito. Nikaongea naye, akanieleza kuhusu maisha haya na kunipatia utaratibu wa kujiunga na shirika la mabinti wa Maria. Mwisho wa kunukuu. Hivyo mkandidati Magreth alijiunga na shirika letu la mabinti wa Maria Februari 2024 na kuanza malezi katika nyumba yetu ya malezi Kipalapala, akiwa na moyo wenye shukrani kwa Mungu na matamanio makubwa ya kumtumikia Mungu. Ameandika, ninamshukuru sana Mungu kwa yote aliyonijalia, hasa kwa kunilinda na kunipatia uhai. Ninapenda kazi ya kufundisha dini na kupamba kanisa. Nikiwa sista, napenda niendeleze kazi hizo. Anaendelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa sala ifuatayo: Ninakuomba uzidi kunijalia afya njema ya mwili na roho, na pia nikutumikie milele katika maisha ya wito ulioniitia. Asante Mungu. Mwisho wa kunukuu. Ugonjwa na kifo chake. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024 alipata homa ya malaria, akatumia sindano na dawa zake vizuri. Tarehe 16 mwezi wa 7 2024 alijisikia kuwa na maumivu chini ya ubavu. Alipopelekwa hospitalini alionekana ana pneumonia, akaanzishiwa sindano na dawa tena. Alionekana kuwa anaendelea vizuri na hata mwenyewe alisema, sasa nimepona, sisikii maumivu yoyote, huku akiendelea na dawa. Ndipo asubuhi ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2024 akiwa anajiandaa kwenda kanisani, alishindwa kutoka bafuni. Hivyo aliomba msaada kwa wenzake, wakaja kumsaidia. Na hapo ndipo alipoonekana kuhitaji msaada wa haraka. Walezi, daktari na nesi walimpatia huduma ya kwanza na kumpeleka hospitali ya jeshi Mirambo, Tabora. Na katika kumhudumia akaaga dunia saa 2:15 asubuhi. Apumzike kwa amani. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu kwa mapadri wote waliomhudumia kiroho na kumwongoza katika kufuatilia wito wake, na wengine kushiriki leo kumsindikiza kwa misa takatifu katika safari yake ya mwisho. Shukrani zetu zimwendee Baba Paroko wa parokia ya Nansio, Mheshimiwa Raymond Maila, kwa ushirikiano mkubwa aliouonesha tangu alipopata taarifa za msiba huu, kuweka kando majukumu yako, lakini pia kutuma wawakilishi katika tukio hili. Tunawashukuru sana madaktari na wauguzi wa hospitali ya Jeshi Milambo kwa jitihada za kuokoa maisha yake na wote waliomhudumia kimatibabu. Tunatoa shukrani za dhati kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa malezi na kumwezesha binti yetu Magreth kuingia maisha aliyoyatamani, kumtumikia Mungu. Na leo hii mko hapa kumsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Aidha, tunawashukuru masista walezi na wakandidati wenzake na jumuiya nzima ya makao makuu kwa ushirikiano na misaada mliompatia katika maisha ya kawaida na alipozidiwa. Aidha, tunawashukuru mapadre wote, washemasi, watawa wa kike na wa kiume, mafrateri, ndugu, jamaa, marafiki na waumini wote na watu wote wenye mapenzi mema mliofika kumsindikiza binti yetu katika safari yake ya mwisho kwa sala na sadaka zenu. Mwenyezi Mungu awarudishie kwa ukarimu wenu. Mwisho, tunamshukuru kwa namna ya pekee kabisa Mheshimiwa Padre Faustin Rwechungura, Makamu Askofu Mkuu, Jimbo Kuu Katoliki Tabora, kwa kulipatia uzito tukio hili na hivyo kuungana nasi kumsindikiza huyu mkandidati wetu Magreth Stephano katika safari yake ya mwisho. Tunamshukuru sana kwa nia yako njema ya kutaka kumtumikia Mungu maisha yake yote kupitia shirika letu. Walezi wenzako na jumuiya yote ya Mabinti wa Maria, tunakukumbuka kwa imani yako kwa Mungu, moyo wa usikivu, uvumilivu, utaratibu, upole na mapendo yako kwa wote, moyo wa kujituma na unyenyekevu katika maisha yako. Tunakuombea usafiri salama, na ufikapo mbele ya Mwenyezi Mungu uendelee kuwa mwombezi wetu sote. Upumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana,